Naitwa kwanza Dennis Wanjala. Mimi nimeona kuna mkutano iko kule Western Region, na mimi nashukuru sana hiyo mkutano inaongozwa na George Natembeya. Kitu mimi nataka kusema ni hii moja: kiongozi ambaye atakuwa kwa meza kurepresent Waluhya ni mmoja anaitwa George Natembeya. Western Region there is no vacuum. There is no vacuum at all. Mimi nimeona kuna watu, huyu Majimbo Kalasinga huyu na Jack Wamboka, ati wameanza ile mchezo yao, ati wanataka sijui kutuletea nani, ati akuwe hapo kwa meza. Anakuwa hapo kwa meza, yeye ndiye alianza kufungua Waluhya macho? Hakuna. Saa ile George Natembeya ametengeneza njia, anasema kwenda, ukitaka kwenda mbinguni ni hapa. Ati sasa nimeona watu wengine wameanza kutuletea watu, hakuna. Mimi nataka kusema Joshua ni mmoja Western ambaye atakuwa kwa meza wakidiscuss maneno ya Waluhya 2027. Na huyo Joshua amekuwa pale Western akiwa na Riggy G, akiwa na kina nani huyu Eugene Kalonzo. Mimi nataka kusema kama sio George Natembeya atakuwa kwa meza kudiscuss the issue of the Mulembe Nation, hiyo meza tutavunja. Maneno mtu mwenye ameanza kwa, alitembea Busia, akatembea Kakamega, akatembea Bungoma, akatembea Trans Nzoia, akiambia Waluhya lazima tuweke kura yetu kwa kikapu kimoja, ni mmoja tu, ni George Natembeya.
Hapo.
Kama kuna mwingine mnataka kuleta, afuate George Natembeya nyuma hapo tu. Na mimi nataka kupea George Natembeya onyo. Wewe ndio ulianza hii maneno. Wewe ndio ulianza kuambia jamii yetu, kawafungua macho, kasema waweke kura mahali pamoja. Mimi sitaki kuona ukisimama ukisema wewe ndio utakuwa hapo hapo kwa meza, hakuna mtu mwingine. Ati nasikia Natembeya anasema ati kama sio mimi nitakuwa hapo. Unataka nani akuwe mwingine kama sio wewe? Huyo mwingine mwenye unafikiria atakuwa, sisi hatutafuata kama jamii ya Waluhya, hatutafuata hapo, hatutafuata. Wewe ndio uende kwa hiyo meza. Sijaiona huyo mtu akiongea story ya Waluhya, sijaiona kwa masikio yangu, sijaisikia akiongea maneno ya Waluhya. Wewe ndio umekuwa ukiongea vile Waluhya wanaumia. Wewe ndio ulipiga kelele mpaka Masengeli akapata kazi. Wewe ndio ulipiga kelele mpaka tukapata mtoto wetu ako hapo kwa jeshi, deputy CDF. Wewe huyu mtu mwenye mnakuja mnaimba imba wimbo yake, sijaiona mdomo yake ikiongea kuhusu Mluhya yoyote. So nataka kuambia George Natembeya, wewe ndio utakuwa mstari ya mbele kuongea masuala ya Waluhya 2027 hapo kwa meza. Na nimekusikiza mzuri sana, umesema tunakuja na nyumba yetu kama jamii ya Mluhya. Hiyo nyumba George Natembeya, wewe ndio utakuwa hapo kama party leader. Omundu sekamasa yo musiru balikecha abe party leader ta. Hakuna.
Eh,
Hakuna. Saa ile George Natembeya aliyekwa pingu, sikumuona akiwa kotini.
na alivaa mwenye alivaa sufuria.
Sikumuona, sitataja jina yake, sikumuona. Sasa saa hii ndio ameona George Natembeya anafaa kuwa support.
Sifuna alivaa sufuria.
Mimi usiniambie hiyo story, sijui huyo mtu mwenye unataja. Mimi nataka kujua kiongozi mwenye atapigana kwa niaba ya jamii ya Mluhya. George Natembeya aliwekwa pingu sababu ya Waluhya. Omundu wichanano kambola omundu ukundi hata kumunwa kwewe kuhasamakho nabola ali sesenge mwana Muluhya abandu befe hakuna hajawahi. Mtu mwenye ameteswa mpaka Trans Nzoia kumewekwa mapolisi wakitafuta vijana wakiwafunga sababu George Natembeya kuongea maneno ya jamii ya Mluhya. Sasa mimi nataka kuambia Natembeya hivi, nimekuwa nikinyamaza sana. Watu wamenituma, jamii yetu ya Waluhya wamenituma, Wewe ndio utakuwa hapo mbele na hakuna vile utatoroka hii kitu.
Sifuna.
Wewe ndio ulianzisha hii kitu. Usituambie ati kuna mtu mwingine, hakuna mtu mwingine atasimama hapo, hakuna.
Sifuna.
Mimi nakwambia wazi, George Natembeya, wewe ndio ukuwe kwa hiyo meza. In case vitu ziende mbaya, jamii yetu isipate haki yetu, wewe ndio tutalaumu. Huwezi teswa, huwezi wekwa pingu, ulale kwa.